ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Iddaa almanhaj as-salafi wa laysa bis-salafi. Iddaa almanhaj as-salafi wa laysa bis-salafi. Kudai, yani maana yake mandaa, yule mwenye kudai, yule mwenye kufanyaje? Mwenye kudai almanhaj as-salafi, manhaj ya salafi, wa laysa bisalafi, na hali ya kuwa yeye si katika hao masalafi, sio salafi. Yule mwenye kudai manittaa almanhaj as-salafi wa laysa bisalafi, yule mwenye kudai manhaj ya salafi na hali ya kuwa yeye wa laysa, na hali ya kuwa yeye bisalafi, sio katika masalafi, wa laysa bisalafi, na hali ya kuwa yeye si katika hao masalafi. Fahimtu? Qala ashaykhuna Abdurrauf al-Munawi hafidhahullah wa ra'ah, anasema shekhe wetu Abdurrauf al-Munawi, Allah muhifadhi na Allah amkinge na kila aina ya shari, katika kitabu chake alichokiita Al-Manhaj Salafi, katika mkarara ambao unafundishwa katika markazi Al-Imam Al-Muzani na markazi Salafia Mlela, mkarara wa Manhaj Salafi lilmadaris al-ibtidaiya, ambacho kitabu hiki tumekifanya kuwa ni mustawa wa pili. Anasema fihi jamaat alhizbiyya albid'iyya, kuna makundi ya kihizbi ya kibid'a, kuna makundi ya kihizbi ya kibid'a, au baadhi nas, au baadhi ya watu alladhina yad'una bisalafiyya, ambao wanadai ya kwamba wao ni masalafi, ma anna nidhamahum, pamoja na kwamba wao nidhamu zao wa manhajahum, na manhaji zao, yasiru ala khirafi manhaji salafi salih, pamoja na kwamba nidhamu zao manhaji zao zinapita juu ya kinyume na manhaji ya salafi salih, zinaenda kinyume kabisa na manhaji salafi salih inavyoelekeza, wapo kinyume kabisa na manhaji salaf, lakini wao wanadai ya kwamba ni masalafi. Sasa Sheikh akasema, qala al-Imam al-Fawzani hafidhahu Allah, amesema al-Imam al-Fawzani Allah muhifadhi, anasema al-Imam al-Fawzani Allah amhifadhi, atasami bisalafiyya, kule kujiita na kujinasibisha kwa jina la salaf, idha kana haqiqa, pindi litakapokuwa jina hilo la kujinasibisha na salafi ni hakika, ni la kweli, ikiwa ni kwa kweli kabisa, la baasa bihi, hakuna tatizo mtu akawa amejinasibisha akajiita ya kwamba yeye ni salafi, tena akajinasibisha kwa ukweli, ni hakika yeye ni salafi, hakuna tatizo katika hilo. Ama idha kana mujarradan da'wa, ama pindi itakapokuwa makusudio yake ni madai tu, ni madai, yeye anadai, makusudio yake yeye ni madai tu kwamba mimi ni salafi, hali ya kuwa laisa bisalafia, sio salafi, fa innahu la yajuzu lahu an yatasamma bisalafia, basi itakuwa haijuzu kwake yeye huyu mtu kujinasibisha na kujiita kwa salafia, kwa jina la salafia. Mtu akawa anajiita mimi ni salafi, hali ya kuwa manhaji yake sio manhaji ya salafi, huwa ala ghairi manhaji salaf, na hali ya kuwa yeye huyu mtu sio katika manhaji ya salaf. Haya maneno ameyaleta Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika kitabu chake alichokiita Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati Manahij al-Jadida, ukurasa wa 37. Kwa hiyo mtu kujiita salafi hali ya kuwa sio salafi, hili sio haijuzu kwake yeye. Waqala aidan, na amesema pia Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, laisa kullu man idda'a as-salafiyya yakunu salafiyya, sio kila anayedai ya kwamba yeye ni salafi anakuwa ni salafi. Si kila anayedai ya kwamba yeye ni salafi Basi anakuwa ni salafi. Faqad daa qaumu juhal, hakika wamedai wale watu wajinga waliodai usalafi, hali ni wajinga, hawa watu ni wajinga kabisa, hawana lolote wanalojua katika usalafi, lakini wakadai kwamba wao ni masalafi. La yaarifuna manhaja salafi, hawaifahamu manhaji ya salafi, hawafahamu wala hata hawajui misingi ya salafia, wala hata hawajui msimamo wa salafi. Wadaaha qaumu mukharribun yantahiluna manhaj al-khawarij fi safki ad-dima, na wamedai hivyo watu ambao wamedai, watu ambao ni waharibifu. Wako watu ambao ni waharibifu wanaofuata njia ya Khawarij, wanafuata njia ya Khawarij, wanajifungamanisha na manhaji ya Khawarij fi safki dima, katika kumwaga damu za watu, wanamwaga damu za watu makhawarij. Wale watu wa Uganda wakawa wanajiita kwamba sisi ni salafia jihadia, sisi ni salafia jihadia, watu wa Uganda wale makhawarij wa Al-Shabaab, na wakawa wanadai kwamba wao ni masalafi, na wengine wote wanaomwaga damu za watu akawa wanajinasibisha kwamba ni jihad. Hawa wamedai mambo kama haya. Wal ifsadi fil ardi, wakawa wanafanya uharibifu katika ardhi, wanaharibu katika ardhi. Wadaaha qaumu mutaalimun, na wako pia wanaojiona ya kwamba yani wana elimu, wakadai ya kwamba wao wana elimu. Lam ya'khudh al-ilma min al-ulama, na hali ya kuwa watu hawa hawakuchukua elimu kutoka kwa maulama. Wa innama, na hakika ya mambo yalivyo, akhadhuhu min al-kutubi wal mutalaat, hakika ya mambo yalivyo wamechukua wao kutoka katika vitabu na mutalaa, wamechukua kutoka katika vitabu na yale magazeti hayo pamoja. Elimu yao wanachukua katika kupitia vitabu tu, wanachukua elimu zao kutoka katika mutalaat, yale majarida, waliitimadi ala hifdhi nususi, na wakawa wanaegemeza kuhifadhi maandiko zile nususi, mujaddadan anil fahmi, wakiwa wanakusudia ya kwamba wao wanaufahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Allah subhanahu wa ta'ala yakulu, anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale wa mwanzo salaf, wale wa mwanzo wale salaf as-sabiquna, kama tulivyoona kule mwanzo katika kitabu chetu, sema maana salaf as-sabiq wal mutaqaddim, ni yule aliyekutangulia na akawa mbele yako. Kwa hiyo na wale salaf wa mwanzo min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuatia wao kwa wema. Hao ndio salaf, ndio sisi tunaopaswa kuwajua, ndio salaf. Wale salaf wa mwanzo miongoni mwao ni muhajirina, na wengine ni ansar, na wengine ni wale waliowafuatia wa muhajirina na ansari kwa wema. Sio wewe unafuata kwa mambo ambayo sio sahihi. Akasema Sheikh, biitkani, kwa ufanisi, yani wanafuata kwa ufanisi. Wanafuata kwa nini? Kwa ufanisi, yani wanafuata kwa maana iliyo kwa sahihi. Wala yakunu dhalika, na wala haiwi jambo hilo illa bil ilmi wal amal manhajihim, haliwi jambo hilo isipokuwa kwa elimu na matendo na manhaji zao. Haya maneno ameyataja Sheikh Fauzan katika kitabu Haqiqatul Manhaj Salafi li Abdullah ibn Salfiq Azafiri hafidhahullah. Faida gani tunapata? Faida gani? Ni kwamba usalafi si jina. Usalafi ni mfumo wa maisha, elimu na akhlaq. Si kila anayesema mimi ni salafi basi anakuwa ni salafi, ikiwa haonyeshi elimu yake, msimamo wake dhidi ya bid'a na mapenzi yake kwa watu wa haki, huyu sio salafi. Wako wanaodai usalafi lakini wanapambana na watu wa haki, wanadai kwamba wao ni salafi lakini wanapambana na masalafi, wanatetea vyama vya bid'a na wanafuata njia za khawarij kwa kumwaga damu na mizozo na wengineo.
Wanadai usalafi lakini hawajapata elimu kutoka kwa wanazuoni. Hawajapata elimu kutoka kwa wanazuoni wa salafi. Nachukua elimu huko kwa watu wa bid'a, hizbia nini, lakini wakawa wanadai elimu kwamba wao ni masalafi. Haya, sasa umedai salafi, kuwa salafi wa kweli sasa. Idda al-manhaj as-salafi wa laysa bisalafi, anadai ya kuwa yeye ni salafi na hali ya kuwa si salafi. Hawa ni watu wa hatari sana, watu wa hatari sana kwa dini na kwa da'wa. Wanachanganya haki na batili hawa watu, wanaharibu sura ya usalafi wa kweli mbele ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuamke, tushikamane na manhaji ya salafi ya kweli. Hizi ni nasaha nawapa wale wote ambao wanadai ya kwamba wao ni masalafi na hali ya kuwa sio masalafi. Tuangalie watu kwa misimamo yao, elimu yako na walimu wao, tuangalie. Sasa nawahusia masalafi wa Muleba na Tanzania nzima ya kwamba washikamane na manhaji ya salaf na waachane na wale wanaodai ya kwamba ni masalafi na hali ya kuwa wameshikamana na manhaji za kihizbia. Zipo manhaji mbalimbali zinadai ya kwamba wao ni masalafi. Kwa mfano, ipo manhaji ya Ansar Sunna, manhaji ya Mahajawira. Hawa wote wanadai kwamba ni masalafi na hali ya kuwa sio masalafi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane katika manhaji ya salaf. Faida tuliyoipata katika mlango huu ni kwamba faida ya kwanza, laisa man idda'a salafia yakunu salafiyan, si kila anayedai kuwa ni salafi basi anakuwa ni salafi wa kweli, sio hivyo. Faida ya kwanza hiyo. Na maneno haya yanaweka msingi wa kutenganisha baina ya usalafi wa madai na usalafi wa hakika. Maneno haya yanaweka msingi wa kutenganisha baina ya salafi ya kweli na salafi ya madai. Tumeona laisa kullu man idda'a salafia yakunu salafiyan. Pamoja tumeelewana? Alfaidatu thania, faida ya pili, man tasamma bisalafia wa laysa ala manhaji salafi hadha la yajuzu lahu shari'an. Na yule mwenye kujinasibisha na akajiita kwa jina la usalafi hali ya kuwa hayuko katika njia ya usalafi, basi si halali kwake yeye kujipa jina hilo la usalafi. Wewe ni hizbi, wewe ni hajawira, wewe ni hadadia, wewe ni hararia, wewe ni ansar sunna, wewe ni sururia, ni bannaia, wewe ni kutubia. Wewe achana na jina hili. Jina hili ni jina tukufu la salaf, ni jina ambalo limeshikamana na Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa masahaba. Kwa hiyo faida ya tatu, baadhi man idda'a salafia hum, na baadhi ya wale wanaodai kwamba ni masalafi na wao ni juhal, ni wajinga wasiofahamu usalafi, mukharibun, ni waharibifu wanaofuata njia ya khawariji katika kumwaga damu, wanaofuata njia ya hizbia, wanaofuata njia ya bid'a, na wanaojiona wana elimu taalimun, hali ya kuwa wakisoma kwa wanazuoni. Faida ya nne, as-salafi alhaq huwa man ittaba as-sabiqun, huwa man ittaba sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar bi ihsan. Salafi wa kweli ni yule anayewafuata muhajirina na ansar kwa ufuasi uliokuwa bora zaidi, kama alivyosema Allah, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Kwa hiyo hapa ina maana ya kufuata kwa elimu, kwa utekelezaji sahihi na kwa ikhlas. Hii ndiyo sura ya usalafi wa kweli. Alfaidatu alkhamisa, at-tasammi bisalafia lahu shurut. Kujinasibisha na kujiita kwa jina la salafi lina masharti. Mtu hatoshi kusema mimi ni salafi, ila lazima adhibitishe hilo kwa imani na akida iliyokuwa sahihi. Awe na imani iliyokuwa sahihi na akida yake iwe ni sahihi, na ajiepushe na watu wa bid'a, na asimame na wanazuoni wa haki, sio kutetea akina Sayyid Qutbi, akina Hasan al-Banna, akina Qaradawi, akina Ibn Sina na wengine wengi, akina Yahya al-Ajur, wale watu ambao wamepinda, ukawa unawatetea hao. Jiepushe na watu hao, shikamana na wanazuoni wa haki, kujiepusha na khilafat, fitna na hizbia, jiepushe na mambo kama hayo. Iddaa al-manhaj as-salafi wa laysa bisalafi. Kwa hiyo yule atakayedai kuwa yuko katika manhaj ya salafi na hali ya kuwa si katika manhaj ya salafi, ni hawa ni watu wa hatari, Wanapotosha, wanazua fitina na kuharibu sura ya usalafi. Lazima tuwabainishe kwa elimu, kwa hekima na kwa tahadhari, watu wafahamu, si kwamba sisi tunachuki nao, bali tunawabainisha kwa ajili ya kuilinda manhaji yetu na kuilinda dini ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.